Wakulima katika kaunti ya Embu wamepokea mafunzo jinsi ya kuongeza uzalishaji wa zao la kahawa. Naibu gavana wa kaunti ya Embu, Kinyua Mugo, alisema mafunzo hayo yamewadia wakati uzalishaji wa zao hilo uko chini kabisa ikizingatiwa mti mmoja hutoa kilo 3 pekee.
I'm sure out of this now, we are targeting to grow our coffee production from the normal 3 kilograms per tree to 10 kilograms. That's the target we have now moving forward. So I'm sure they are very excited today, as you can see. I think it was a very good learning session for them. They are in very high spirit, and I'm sure they will take the same knowledge to the other farmers.
Mkurugenzi wa shirika la Korea International Cooperative Agency, Yang Mi Kim, alisema mafunzo hayo yalilenga vitengo muhimu vikiwemo ukaguzi wa ubora wa miche wa kahawa, rutuba ya udongo na kudhibiti magonjwa na wadudu waharibifu.
Teaching to them is about the organic, like eco-friendly farming, like organic manure and organic compost. Yeah, we can teaching to how to make. So I expect to them is onto their farm. They activity to onto their farming, and then they teaching to the other farmer.
Kwa upande wake Albert Ireri na Margaret Wambeti ambao ni wakulima katika eneo hilo walisema wana imani kuwa maarifa waliyoyapata yatawasaidia katika uzalishaji wa kahawa na kuongezea mapato.
Tukajua kuna vile kuna ile kutoka hiji unataka uanze futi ngapi kwa ile branch, primary branch, secondary branch unataka uache ngapi primary branches. Hiyo yote tulisoma, ukitumia hizo njia wametufundisha, tutaongeza mazao ya kahawa.
Tukafunzwa mambo ya kutunza huo mti ndio ulete mazao mingi na yale inahitajika kwa soko ndio tupate pesa mzuri.
One, two, three, good neighbor.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.